Kila siku tunatafuta njia ya kutafuta pesa. Mojawapo ya njia hizi ni ufugaji. Na si ufugaji tu, bali ufugaji wa kuku na ng'ombe. Tazama Safari ya Mfugaji na Suguna kila Ijumatatu kuelimika kama unatamani kufuga kuku wa broilers, layers, kienyeji na ng'ombe wa maziwa.
Jina yangu ni Ruth Mali kutoka Murang'a County, Katheru Village. I'm a young farmer. Mimi ni mfugaji wa broilers kutoka kampuni ya Suguna. Tunaifanya kama familia na mama.
Hakuna shida, labda chakula yangu imeisha kabla sina pesa. Akimaliza chakula akaniitisha, nikimaliza nikamuitisha, tukafanya sharing.
Nilianzisha ufugaji 2024 ambapo nilianzisha na batch of 40 chicks. Nikaenda nikaongeza ikakuwa 100 after sales mpaka nikafikisha in a point kwenye nilianza kufunga 200.
Ukifanya hivi kazi ya broilers lazima ufanye ukijua vile unafanya.
Suguna chicks growth rate yake iko very fast compared na other chicks na mortality yake iko chini kuliko hizi zingine. Tunaanzishanga kuweka na Suguna starter crumbs. Tukifika 2 weeks and a half tunaanza kuintroduce finisher pellets gradually. Kuku ina gain weight haraka. Juu ingekuwa ni chakula ingine ama tukicompare na kuku zingine nilikuwa nimeleta, kuku venye zinakula ni tofauti sana. Wako na wiki 4 na siku 4. Sasa nachinjanga wakiwa na wiki 5 na siku 5. Watakuwa wamefikisha weight ya 2.9 na 2.8. Unaweza pata ile mdogo sana utapata atakuwa na 2.4. So average nikislaughter dead weight unapata ni 1.9.
Suguna Feeds ziko na faida.
Ninaweza ambia watu wenye wameendekeza watoto, you teach them how to catch the fish, na si kuwapea samaki. Naweza encourage other youths waingie kwa hii ukulima instead of kukaa bure.
At the end you have to get something.
Suguna Feeds na Suguna Chicks,
Zidisha faida.
Zidisha faida.